Rais. Kwa jina naitwa Yusuf Mbega kutoka Dar es Salaam. Nina shuhuda nne nitazielezea kwa haraka sana.
Ndio.
Kwa kweli mtumishi, sina cha kusema, maana kila siku itwayo leo Mungu ananipa shuhuda.
Kila itwapo leo.
Kila itwapo leo.
Ndio.
Katika maisha yangu hakuna namna nyingine ni kumshukuru Mungu.
Ndio.
Cha kwanza kabisa, ushuhuda wa kwanza ni mimi mwenyewe binafsi.
Aha.
Nilikuwa mtumishi wa serikali miaka kadhaa iliyokuwa imepita.
Miaka kadhaa iliyopita.
Tangu nimalize chuo sikuwahi kufanya kazi kwa mtu bali ni serikalini tu.
Ndio.
Lakini ghafla ndoto yangu ikazimika,
Ghafla ndoto ikazimika. Aha.
nikasimamishwa kazi, nikanyang'anywa kila kitu changu.
Ukanyang'anywa kila kitu.
Kila kitu nilichokuwa nacho. Hali ikawa mbaya zaidi mpaka nikafikia hatua ya kwenda kufanya kazi ya ulinzi. Kuna hoteli moja kutoka kwenye ofisi na nafasi kubwa ya kiserikali.
Kutoka kwenye ofisi ukaenda kufanya kazi ya ulinzi.
Ndiyo. Na wakati huo mimi nilikuwa na vitu vyangu vingi tu, mali zangu nyingi, lakini zote zilikuwa zimenyang'anywa na serikali.
Zinanyang'anywa.
Ndiyo.
Aha.
Kafikia hatua ya kwenda kufanya kazi ya ulinzi kwenye hoteli moja inaitwa,
Sema tu.
kuna hoteli moja Oasis Hoteli iliyoko Morogoro.
Inaitwa ukafanya kazi.
Nimeamua kuitaja ili watu wakumbuke.
Ya.
Inaitwa Oasis Hotel pale pale Morogoro.
Kwa sababu umeitaja kwa wema tu.
Ndio.
Kwa hiyo uwe na amani. Ndio.
Wakati nalinda pale kuna mtu mmoja, sitaki kutaja jina lake, lakini kuna siku maalum amesema atakuja kushuhudia naye.
Ndio.
Alikuwa msaidizi wangu katika ofisi mimi ambayo nilikuwa nafanya kazi
Ya zamani.
ya serikali.
Ndio.
Alipaki gari yake nje, mimi nikaja usiku nikaosha gari ile.
Ukujua kama ni yeye.
Sikujua kama ni yeye wala mimi nilichokuwa nasubiri pale ni kupata 500 angalau tu niende nikapate riziki. Lakini nikaosha ile gari kama kawaida ya walinzi.
Ukaosha gari.
Asubuhi nikawa nasubiri mwenyewe amke, kama atanipa sawa, asiponipa basi.
Aha.
Wakati huo nasubiri, mara akatoka yule bwana. Aliponiona alishangazwa sana sana.
Akakushangaa.
Akasema natamani hii gari niipake matope ili ionekane haikuoshwa na wewe, lakini bado itaonekana tu uliosha, mimi nikaichafua tena.
Aha.
Basi akanipatia kama 200,000. Siku hiyo hiyo nikaacha kazi pale baada ya kumesikia maumivu makali sana ndani ya moyo wangu.
Siku hiyo alipokupa 200,000 ilikuwa ya ajabu kwako.
Nilikuwa siwezi, mshahara wangu ulikuwa nalipwa 100,000 kwa mwezi.
Mshahara.
Sasa nilipopata 200,000 nikaacha kazi kwa sababu tu ya kuona kumbe naweza nikakutana na watu ambao wanaonifahamu. Basi nikarudi nyumbani nikatafuta kazi kwenye kiwanda kimoja kinaitwa Polista pale Morogoro.
Ukaamua kuacha.
Ndio. Niliacha na watu wa Morogoro wanafahamu kiwanda kinaitwa Polista.
Ukaenda kufanya kazi.
Nikaenda kuomba kazi pale, wale watumishi wa pale walipoona CV yangu wakasema hapana, ukiweka hii hapa hutapata kazi.
CV yako akasema ukionyesha hii.
Ukionyesha hii hapa hutapata kazi kwa sababu hakuna anayefanana na wewe hapa.
Kwa sababu ni CV.
So unatakiwa wewe uandike tu unaomba kazi basi tukuweke mahali popote. Nikawekwa mahali kuna kitengo kimoja kinaitwa QC, quality checker.
Kunaitwa?
Quality checker.
Yaani unacheki ubora.
Ubora. Wakati mimi sina idea yoyote na mambo hayo. Nikafanya kazi kwa muda mfupi, mara nikapata matatizo, nikaanza kuumwa.
Ukapata matatizo.
Nikaumwa sana. Kwa muda wa miezi 18 nilikuwa siwezi kutembea wala kusimama wala kufanya chochote kile.
Ndio.
Basi kuna mpangaji wangu mmoja akaniambia,
Mpangaji.
wakati sasa nilikuwa natafuta kuuza, kuna nyumba yangu ambayo haikushikiliwa na serikali, iko kijiji kimoja kinaitwa Mdaula.
Kuna
Leo nimeamua kukitaja Mdaula, yes.
kijiji cha Mdaula pale.
Kulikuwa na nyumba yangu.
Ili walioko Mdaula wajue. Ndio.
Wanajua karibu na shule ya msingi ya Mdaula, nyuma yake ndipo kulikuwa na nyumba yangu kubwa tu kama ya vyumba 6 hivi.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa naiuza ili niweze kulipa madeni na niweze kupata chochote kitu. Kwa bahati mbaya sana watu hawakuwa hata kuuliza bei, walikuwa hawataki.
Hawakutaka hata kuuliza bei.
Cha uchungu zaidi, kuna mtu ana kiwanja jirani yangu, mimi nina nyumba, mwingine ana kiwanja. Yule mwenye kiwanja ameuza bei ambaye mimi nauzia nyumba yangu, lakini watu wakaamua kununua kiwanja wakaacha nyumba iliyokuwa tayari. Basi hata madalali nao wakasema sisi hatuwezi kununua nyumba yako kwa sababu wewe inaonekana ni nyumba ya majini.
Nyumba yako.
Basi wakaacha nyumba ikashindikana kuuza. Sasa mpangaji wangu akaniambia, baba sikiliza, mimi kuna mafuta nikupe. Nikamuuliza yametoka kwa mganga.
Mpangaji.
Kwa mganga gani? Akasema mimi mawazo yangu ni waganga, kwa sababu siku zote mimi nilikuwa ni mtu wa waganga tu.
Wewe unawaza waganga tu. Aha.
Basi nikamwambia nipe hiyo dawa kama imetoka kwa huyo mganga nijue. Akasema nenda kajaribu.
Ah.
Mganga yupo tayari kukusaidia hata kama huna kitu.
Aha.
Ila nenda kaweke hapo kwenye hiyo nyumba unayotaka kuuza.
Aha.
Nilipoenda kuweka kwenye zile kona kama alivyonielekeza, kona ya mwisho tu simu yangu ikaanza kuita.
Kona ya mwisho tu.
Nikaanza kuita,
Aha.
madalali wakaanza kunipigia simu, watu wakataka kununua mara mbili ya ile bei niliyokuwa nataka kuuzia, ya ile bei niliyotaka kuuzia.
Mara mbili
Sasa kwa sababu simu zilikuwa nyingi sana mpaka kwa mke wangu, nikaamua kuahirisha ile zoezi la kuuza. Nikaona nikasema kumbe hapa kuna kitu kinaweza ikatokea, kwa sababu sikutaka kuuza kwa kupenda.
ukaahirisha. Ndio.
Kwa hiyo nikarudi nikamfuata yule mpangaji wangu nikamuuliza, bwana hivi huyu mganga yuko wapi?
Aliyekupa mafuta.
Akaniambia mganga yuko Dar es Salaam.
Unamtafuta mganga sasa.
Akasema mganga bwana yuko Dar es Salaam. Mimi kidogo nikasema hapana, Dar es Salaam hakuwezi kuwa na mganga kwa sababu Dar es Salaam wengi ni matapeli tu. Akasema wewe twende utamuona.
Aha.
Basi nikakopa tena nauli nikaja Dar es Salaam. Kufika hapa ndo tukaja kwenye hema lile la zamani kule.
Kwa zamani.
Mwaka 2019 nakumbuka.
Ndio.
Nilipofika pale ndo nikakuta ibada inaendelea. Samahani sana mtumishi.
Yeah.
Japo niomba msamaha lakini naomba tena msamaha.
Uwe na amani.
Akaniambia hapa bwana ndo kwa mganga mwenyewe. Nikamwambia hapa ni kanisani na mimi kwa imani yangu siwezi kuingia hapa.
Kwa imani yako.
Akasema hapana, kaa. Nikamwambia hapana siwezi kukaa. Akasema basi kama hutaki kusikiliza subiri mafuta.
Ya.
Nikamwambia sawa basi ngoja nisubiri mafuta. Akasema haya mafuta huwezi kuchukua saizi mpaka yaombewe ndipo utaenda nayo.
Ndio.
Kweli nikakaa kwenye ibada, basi baadaye nikachukua mafuta nikaondoka. Kufika nyumbani siku ya kwanza, siku ya pili naenda Msamvu pale.
Unaenda Msamvu. Umesha mwaga mafuta upako.
Nimeshabeba mafuta yangu nikawa nimepaka sasa ni yangu niende kwenda kuweka tena kwenye ile nyumba.
Eh.
Kabla sijaenda kufika kuna hoteli moja Morena pale, nikakutana na gari nyeusi, kuna kiongozi mmoja mkubwa siwezi kumtaja wa serikali, akasimamisha gari mbele yangu.
Gari nyeusi. Aha. Akasimamisha gari.
Akawa ananiita, mimi nikaona hapana, mimi yani nilikuwa nimeshachoka na watu. Nilijua ile ni gari ya serikali lakini sikutaka tena kusikiliza kwa sababu nilifanya jitihada nyingi sana za kuwatafuta, wakawa kama hawanijui tena.
Sasa amesimamisha gari.
Basi mimi nikaenda, wakati naendelea kwenda wao wanazidi kuita. Mimi nikadharau tu mpaka akatumwa mlinzi wake akaja kunikimbilia.
Ah.
Baba unaitwa, ina maana usikii? Nikamwambia nasikia lakini kuna nini? Akasema yule bwana anakuita. Nikamwambia mimi siwezi kuja huko. Mimi nina mambo yangu. Sasa hao watu mlishawachoka tayari.
Aha.
Yule bwana akasogeza tena gari mbele yangu, akashuka yeye mwenyewe ambaye mimi namfahamu, namuhifadhi.
Unamfahamu?
Akaniambia, kaka mbona uko hivi? Wewe ni ndugu yangu na ni mtu wa karibu sana wazazi wetu. Sasa mbona umechoka hivi? Nikamwambia bwana mimi wewe niache tu. Maisha yangu mimi ndivyo yalivyo. Basi yule bwana akasema basi kesho tukutane mahali pa kufanyia ibada. Nafikiri watu wa imani ya pili mnafahamu.
Akasema tukutane mahali pa ibada.
Alfajiri kabisa nikamwambia sawa. Alfajiri nilipokwenda sikumkuta yeye, akamtuma dereva wake akaja kuniletea bahasha za A4 hizi.
Basha.
Akabwana bahasha hii hapa, yeye amesema hawezi kuja, amewahi Dodoma.
Ah.
Nikamwambia sawa. Kwa sababu mimi mawazo yangu yalikuwa kwenye pesa na madeni, nikaona ni upuuzi tu, nikaichukua nikaondoka naye nyumbani, nikaweka pembeni, kwa wala sikuwa na habari nayo.
Ukufungua.
Sikufungua. Nikaendelea na mambo yangu, nikakopa huko unga wangu na watoto wangu tukala. Baadaye nikawa nimekaa tu kama kawaida yangu kwenye TV kama mlemavu, maana nikaa tu mimi naangalia TV, watangazaji wote, vipindi vyote mimi nilikuwa navifahamu kwa sababu nilikuwa sina shughuli ya kufanya.
Ah. Kwa wakati unakutana na huyo mtu njiani ulikuwa unatembea lakini unaumwa.
Natembea naumwa.
Ndio.
Naona bwana, basi baadaye baada ya kula nimeshiba, nimeangalia TV na inanichosha, naona maisha yenyewe hayaendi. Nikasema hebu ngoja niangalie hawa wanasiasa hawa bwana. Wao wanataka tuwapigie wao kula tu. Hebu ngoja nifungue. Na kufungua ile bahasha nakutana na milioni 20.
Ambao uliitupa hapo. Aha.
Sasa nikajiuliza mbona sasa nimeenda kukopa wakati kumbe kuna milioni 20 hapa.
Umekopa wakati una milioni 20 ndani.
Nikakuta na namba yake ya simu. Nikampigia kwa mara ya kwanza akapokea. Akaniambia samahani ndugu yangu, hiyo wewe chukua, lakini nitakutafuta ili tuweze kuzungumza vizuri. Najua shida zako.
Ndio.
Nikamwambia sawa.
Ni baada ya kutoka huku
Baada ya hapo sasa ile nyumba tena nikawa nimestopisha kuuza.
nyumba.
Nyumba ile ambayo nilitaka kuuza nilikuwa nimestopisha, sikutaka tena kuuza. Nikawa sasa naenda hospitali kwa ajili ya kwenda kufanya check up. Kufika tena maeneo yale yale ya Msamvu, kuna kiongozi mmoja wa kule kule Morogoro, naye ni mkubwa upande wa muhimili mwingine wa bunge. Akasimamisha gari. Naye namfahamu siku nyingi. Nilimtafuta nikashindwa. Lakini siku hiyo akasimamisha gari, akashuka, akaniambia bwana, mbona hunitafuti kwa nini? Kama mimi nimeshakuja mpaka nyumbani kwako, mpaka kwenye ofisi zako, lakini wala walinzi hawaniruhusu wala nini.
Hakuoni.
Akaambia panda kwenye gari. Nikapanda kwenye gari, nikaenda mpaka nyumbani kwake.
Aha.
Akamwambia wale walinzi, huyu mshawahi kumuona? Wakasema kama tunamkumbuka vile kitu tulimwambia asije.
Walinzi walikufukuza
Yule mzee alisikitika sana, akaingia ndani, akachukua milioni 5 akanipa kirahisi kabisa, wala sikutaka nini.
kirahisi tu.
Kwa kuwa nilikuwa na madeni mengi, basi ile pesa ikawa imeishia kwenye madeni. Baada ya kuisha ile pesa, shetani akajiinua tena, ugonjwa ukazidi. Ugonjwa ulipozidi nikashindwa kuinuka, nikashindwa kufanya chochote kile. Hata kula nilikuwa siwezi kula, nilikuwa nakunywa tu maziwa.
Maziwa tu.
Maziwa tu. Basi mke wangu nikamwambia sasa mimi hali kama hii ni bora tu nife. Akasema hapana. Badala ya kwenda huko hospitali unakoenda kila siku, nenda kule kule Kawe.
Kawe.
Nikamwambia sasa mimi naendaje Kalia? Akasema wewe nenda. Nikaja hapo pale tena. Kwa bahati nzuri namshukuru sana, siachi kutoa shukrani zangu kwa mzee Mwakilasa. Ni mtu ambaye alinipokea. Yaani Mungu aendelee kumtunza na kumwelekeza na kuwa na hekima kama alizonazo.
Amen.
Aliponitazama tu,
Alipokutazama.
ilikuwa kama Jumatatu kama ya leo, akasema hapana, kwa hali yako ngoja tuone, kuna watu wana appointment kule kwa mtumishi.
Yeah.
Kama kutapatikana nafasi basi ni vyema ukaenda kule kulingana na hali yako.
Ndio.
Nikamwambia sawa. Bahati nzuri akaniambia bwana, kweli kule kuna nafasi. Sasa utaendaje? Tukakodi pale bajaji, wakanibeba baadhi ya watu pale watumishi, nikaenda mpaka kule.
Ulikuwa usahihi unaingizwa kwenye bajaji, unatembea, unashikiliwa au unakuwaje?
Nilikuwa siwezi kutembea, nilikuwa nashikiliwa na nilishindwa kuja kwa mke wangu kwa sababu sikuwa na pesa ya nauli.
Ndio.
Basi nilipofika pale nikapokelewa na afande mmoja, mama mmoja, naye napenda kutumia nafasi hii kumshukuru sana. Anaitwa Monica.
Amen.
Nilimkuta pale ofisini kwako.
Ndio.
Ndipo nikabebwa, nikapelekwa pale kwenye sitting room pale chini, nikakuta watu wa kutoka nje na nini wanakusubiri. Wewe ulikuwa hujafika. Basi ulipofika wakasema tupande tena juu. Mimi ilikuwa ni ngumu sana kupanda kule juu.
Ilikuwa ngumu.
Ngumu sana. Nilibebwa na wale ambao wenzangu wanaokuhitaji wewe, wakanibeba mpaka juu.
Yaani waliokuja kuombewa na wakakubeba wewe.
Wakanibeba mimi. Basi nilipofika kule juu wakasema alianza kufika ndio atangulie kwenda. Wale wote pale ambao niliwakuta wakasema hapana, aende kwanza huyu. Wakati niko pale nilipata nafasi ya kumpigia simu mke wangu, maana maumivu yalizidi mno. Ile hali iliongezeka mara mbili nikiwa pale sasa ofisini kwako.
Ukiwa pale ukamwambiaje mke wako?
Sasa nikamwambia mke wangu, mimi naona niachane kumuona huyu apostle. Kwanza anachelewa, pili nazidiwa, naona nitakufa hapa. Yule mwanamke alinijibu kikatili sana, lakini ndio ulikuwa uponyaji. Akaambia wewe kama kufa kufa hapo hapo.
Kama kufa?
Ameniambia kama kufa kufa hapo hapo. Kama kukuzika tena itakuwa vizuri, wao watanisaidia kwa sababu hatuna pesa ya kwenda kukuzika. Hapa atatoa msaada wa kwenda kukuzika. Kwa sababu hata ukija huku utakufa tu. Wewe kufa hapo hapo.
Hata ukija huko utakufa.
Wewe baki hapo hapo, ukifa kufa hapo hapo. Sasa sikuwa na namna. Basi mara ulipofika ndo nikabebwa nikapelekwa pale ofisini kwako. Nakumbuka ulinitazama tu ukaniuliza maswali mawili tu. Basi ukaniuliza unaamini? Nikakwambia ndio. Unataka Yesu akufanyie nini? Nikakwambia nataka kupona. Ukaniambia inuka uondoke. Haukunigusa.
Aha.
Kwa kweli mtumishi, nikuombe tena msamaha. Kwa wakati ule nilikuona mtu mmoja katili kupitiliza.
Aha.
Nilichotegemea utanishika mkono au utafoka, utanipaka mafuta ama utafanya vyovyote vile, utakemea, lakini haikuwa hivyo.
Ndafoka.
Uliongea kwanza kwa sauti ya chini sana, halafu kirahisi mno ukasema inuka nenda. Sasa mimi nikawa sitaki kuamka pale kwa sababu uliona wakati nabebwa naletwa pale.
Sasa badala ya wewe kuita watu waje wanibebe wanitoe, unaniambia niondoke.
Aha.
Sasa nikaona kama ni vice versa hivi. Nikakutazama tena, ukaniambia baba, umeshapona, nenda. Mimi bado nikawa nimebaki pale na kuangalia ili nione huruma yako kama kweli. Nikaza hivi huyu mtu ni binadamu kweli au hakuona wakati naletwa?
Aha.
Basi baadaye sasa ukaanza kupaza sauti kidogo, baba, kuna watu wananisubiri pale, nimeshakwambia ondoka, umeshapona. Nikaona mtu mbona haelewi, acha tu nijaribu, labda ataona vile ninavyoshindwa kunyanyuka.
Aha.
Sasa nikaamua nifanye sasa kwa vitendo ili ujue shida yangu ni nini, kwa sababu pale mimi nililetwa, sasa unaniambia niondoke. Basi nikajitahidi kidogo, sasa nakuta mwili unakubali kunyanyuka. Nikanyanyuka, nikaanza kutembea, nafika pale walipokaa watu wengine, wengine walikuwa wanalia, wengine wanashangilia. Nilishuka mwenyewe kwenye ngazi mpaka chini.
Amen. Ongeza, mpigie Yesu makofi ya utukufu. Aha.
Niliposhuka chini, yule dada Monica naye pamoja na kwamba ni afande
Yupi aliyekupa nafasi?
naye yule afande naye alianza kutoa machozi ya furaha, akasema hivi ni wewe niliokuona umebebwa hapa? Nikamwambia ni mimi. Sasa natamani kwenda na bodaboda kanisani.
Ah.
Akasema sawa, akaita bodaboda, nikapanda. Nimekuja na bajaji nikiwa nimeshikiliwa, lakini nimerudi kwa bodaboda mpaka kanisani.
Ukapanda hapo na
Sasa nilikuwa na imani haba kidogo, nikadhani labda ni mazingaombwe, labda nimepona pale kwa muda, labda baadaye itarudi.
ukafikiri ni mazingaombwe.
Nikasema kwa sababu nilikuwa siri, hebu ngoja niingie hapa kwenye kamgahawa. Kulikuwa na vimgahawa pale kanisani.
Ukasema ngoja niingie hapo.
Nikaagiza chips ambayo sijawahi kula vyakula hivyo kwa zaidi ya miezi 18. Nikaagiza na Pepsi pale nikanywa, nikawa nasikilizia maumivu, lakini hakuna. Nikakaa kanisani mpaka ibada imeisha, hakuna.
Ah.
Nikaenda kupanda basi nikarudi nyumbani. Mke wangu na watoto wangu walilia sana.
Walilia.
Siku hiyo hiyo nilikuwa na wake wawili, mke wangu mdogo ambaye alikuwa ni headmistress kule Morogoro.
Alikuwa na kule kule.
Namhifadhi jina lake.
Ah. Ulikuwa na wake wawili.
Najua ananitazama.
Ndio. Anafuatilia.
Nikakuta yeye tayari ameshaondoka.
Ah.
Akaniandikia tu message kwamba nadhani ndoa yetu imeishia hapo kwa sababu imani yetu umeivunja baada ya wewe kuwa umeingia kanisani.
Oh.
Basi nikaona hakuna sababu, acha tu nitulie.
Ndio.
Basi tangu pale nikawa nimepona. Baadaye tena nilipoona nimepona, nikaona bora nije tena huku.
Urudi tena.
Nikaja tena kanisani. Nikamfuata tena mzee Mwakilasa, nikamwambia baba, asante kwa sababu wewe ndio chanzo cha mimi kwenda kufunguliwa. Akasema hapana, leo unahitaji nini? Kuna nafasi tena leo. Nikamwambia ikiwezekana niende tena, maana nilisahau kuomba mengine.
Ah. Aha.
Akaniambia umesahau, nenda. Basi kweli kulikuwa na watu hawakuja siku ile, yani nilikuwa kama na bahati fulani. Nikafika kwako.
Ah.
Nilipofika pale kwa sababu nilikuwa nakuja kwa kujaribu. Nikasema hebu leo kwanza nizungumze swala la kazi. Maana siku ile nilizoea kupona nimepona.
Kazi.
Je, kazi naye kutakuwa na mazingaombwe? Nikaja, ukaniona. Ukasema hey, wewe kama ulikuja? Nikamwambia ndio nilikuja, nilikuwa naumwa. Lakini sasa hivi nimekuja nataka nirudi kazini. Kiukweli mtumishi, kurudi kwangu kazini ni swala ambalo siwezi kuelezea kwa upana, lakini haiwezekani.
Ilikuwa haiwezekani.
Hata mimi hapa kama ningeletewa mtu wa aina yangu, yani ingekuwa mimi sio mimi, mtu mwingine kaitwa kwangu, asingerudi kazini, badala yake labda angekuwa yuko ndani.
Ungekuwa ndani.
Hili jambo kila siku nawaeleza hata baadhi ya watumishi hapa kwamba hivi ni mimi niko nje au,
Ah. Aha.
maana ni swala kidogo lilikuwa sio zuri.
Ndio.
Nikakueleza bwana nataka kazi, ndio hilo tu. Nikamwambia ndio, nenda utarudi kazini, kwa sababu mwanzo ulinitamkia hivyo hivyo.
Ah.
Na hii sasa nataka kutoa sadaka, ukasema hapa hatupokei pesa.
Unataka kutoa sadaka.
Swala la pesa, nenda kanisani kule utatoa chochote unachojisikia kwenye moyo wako, na sio kama kuna kiwango maalum.
Yeah.
Nikamwambia sawa. Kweli nilikuwa na 100,000, nikatoa 90,000, nikabaki na shilingi 10,000, nikapanda basi nikarudi Morogoro. Siku ya pili nikapigwa simu nirudi kazini bila kujua.
Siku ya pili.
Siku ya pili tu.
Pigia Yesu makofi ya utukufu.
Clap your hands to Jesus.
Unaweza ukaona kitu kabla hajaendelea.
You might see something before he continues.
Kuna vitu viwili.
There are two things.
Nimemuuliza, unataka Yesu akufanyie nini?
I asked him, what do you want Jesus to do to you?
Nataka kupona.
He said, I want to be healed.
Sijamgusa.
I did not touch him.
Nenda umepona.
I told him, go, you are healed.
Ninataka uache kuliona tatizo lako mbele za Mungu ni zito.
I want to stop seeing your problem before God is too heavy.
Wewe nikikwambia tu andika unachotaka, andika kwa imani yote.
When I tell you, write what you want, just write it with all the faith.
Basi baada ya hapo nikawa nahudhuria mahali hapa mpaka nimeingia kwenye missionary. Lakini sasa kuna kubwa zaidi ya hayo na ushuhuda mwingine mkubwa zaidi kuliko hayo.
Ndio.
Ushuhuda wa kwanza katika ushuhuda wa pili sasa. Mama yangu alipewa talaka na baba yangu
Alipewa talaka. Ndio.
mwaka 77, 1977,
77.
kwa sababu
Wengine hapo mlikuwa mnazaliwa.
alikuwa anaumwa mapepo.
Alikuwa anaumwa.
Nataka niweke vizuri kwa sababu mama yangu yupo.
Yupo.
Sitaki ajisikie vibaya, lakini kuna wakati alikuwa akiishi kwenye kamba, maana yake tunamfunga kamba,
Ndio. Anaishi kwenye
anafungwa kamba. Wakati huo mimi niko darasa la tatu, mama
anaumwa
mapepo na
kama kuchanganyikiwa.
kuchanganyikiwa sio kidogo, ni sana. Alikuwa anafungwa kamba tangu mwaka 77
Aha.
mpaka mwaka jana, mwaka huu, mpaka mwaka huu.
Ndio.
Baada ya mimi kupokea uponyaji, nikawa nakwenda nyumbani kwa mama, japo kuwa hakuwa na uelewa, lakini naamini kwamba yeye ana baraka zangu.
Ndio.
Napaswa kwenda kwa mama yangu kwa namna yoyote ile.
Baraka. Aha.
Yeye ndio alinizaa, hakuna namna nyingine, nishazaliwa tayari. Baba yangu alifariki mwaka 91, sisi tukiwa tumeelewa na mama wengine. Basi cha ajabu kabisa, kwenye mkesha huu wa usiosahaulika wa juzi hapa, mama yangu amepona kabisa.
Usiosahaulika. Pigia Yesu makofi ya juu. Amepona.
Clap your hands to Jesus.
Ay.
Lakini mtumishi, ngoja nimalizie la tatu ili nimuite naye utamuona yupo.
Aha. Yupo.
Ushuhuda wa tatu mwingine nao mkubwa zaidi ya huo. Kuna dada yangu kutoka mimi, yeye ndo anayefuata, baba moja mama moja.
Ndio.
Tulimtenga familia nzima toka mwaka 1990.
Mlitengwa.
Tulimtenga mwaka 90.
Mlimtenga.
Tulimtenga kabisa. Hivi ninavyokuambia hawajui watoto wangu, hajui maisha yangu, hajui kazi yangu, sio mimi wala ndugu zetu wote hawajui. Kama anawajua ni kwa njia zingine.
Aha.
Baada ya mkesha huu wa juzi, nilipokwenda kumuona mama, maana mimi huwa naenda tunaonana kule kwa sababu yeye ndo anakaa na mama kwa sasa.
Aha.
Lazima niende kwa sababu yule ni mama yangu, sina jinsi.
Aha.
Nilipokwenda dada yangu akawa analia. Kwa mara ya kwanza nashuhudia dada yangu anatoa machozi yale ya kwikwi. Analia kwa kwikwi sana. Namuuliza, dada, shida nini? Akaniambia, kaka, mimi nakufa. Nikamwambia, kwa nini ufe? Akasema tusiongee mbele ya mama. Mama yuko vizuri, lakini mimi nakufa. Ikabidi nimtoe, tukatoka nje. Nikamwambia, haya dada, niambie mdogo wangu. Kwa baba moja mama moja tumebaki wawili tu, wengine tumechangia za baba ai za mama. Akasema, kaka, mimi nakufa kwa sababu mimi ni mchawi. Nikamwambia, wewe unajuaje kama ni mchawi? Pamoja na kwamba sisi tulimtenga kwa sababu hiyo, lakini nikataka uthibitisho kutoka kwenye kinywa chake.
Ndio.
Wewe ulijuaje kama mchawi? Akasema, kaka, mimi sijui, lakini naweza kusema najua. Nikamuuliza, unathibitisha? Akasema nathibitisha kwa sababu huwa naota tunapaa. Nikamwambia kuota ni ndoto tu. Akasema hapana kaka, kuna nyingine kubwa zaidi ambayo naamini sio ndoto, ni kwamba kuna kaka yetu mtoto wa mama yetu mkubwa ambaye yeye ni mchawi kweli kweli, yupo huko kijijini Chalinze.
Yeye ni mchawi kwenye kiti cha.
Sitaki kumtaja. Chalinze nzima ile wanamuogopa sana. Akasema yeye
Yeye alinipa?
alinipa nyama nije nikupe wewe ukiwa usingizini.
Aha.
Mimi nikakupa ile nyama
Akiwa usingizini.
yani mimi nikiwa usingizini, wao walikuja sijui kwa mazingira gani, wakati wao wote kwangu mimi hawapafahamu, wananiona mimi nikiwa kuna naenda kwa mama tu.
Akakupa nyama.
Wala watoto wangu hawafahamu. Basi akasema nimekupa nyama, sasa uliipokea ile nyama, kwa kawaida ukishapokea lazima ule, lakini wewe ulichokifanya uliweka chini ya mto ukaendelea kulala usingizi.
Ha?
Kwa kitendo kile sio cha kawaida.
Kwa wachawi.
Kwa sababu huwezi ukapewa nyama ukapokea alafu ukaweka nyuma ya mto ukawa umelala. Sasa kaka, mimi naomba, yani na walaumu kwa nini ndugu zangu mmenitenga alafu hamtaki kunitoa kwenye huu uchawi ambao mimi nauona kila ninapoenda. Nikamwambia kweli unataka kutoka kwenye uchawi? Akasema kweli nataka kutoka. Nikamwambia uko tayari kwenda kanisani? Akasema ndio niko tayari. Leo nimekuja nao wote hapa.
Wote.
Wote wawili wamekuja hapa.